Nasimamia kwa kile ninachokiamini. Sasa kama 85% ya waganga Afrika wanatambua kwamba mizimu ni nafsi, wewe nani uje upangue hiyo? Ni kwa sababu ya elimu bandia uliokuwa nayo ambayo unawahamasisha watu na wao wakaitafute. Kuna madaktari ambao wapo kwa ajili ya biashara na kuna madaktari ambao wapo kwa ajili ya elimu. Sasa kama wewe ni miongoni mwao ambao unahitaji biashara, nenda kwenye biashara, lakini kama unahitaji elimu, baki njia kuu. Sasa yule ambaye yuko kibiashara kwa namna yoyote yuko tayari kuweza kupindisha ukweli au kuweza kubatilisha ukweli kuwa uongo.
Au sio bana?
Asante kwa kuichagua PTV Tanzania.
E bwana, unayemwona mbele yako ni Dr. Riziki na imani wengi mnamfahamu kulingana na huduma zake za kutibu watu kupitia dawa za asili, na nimefika hapa nifanye naye mahojiano. Hii ni baada ya siku ya jana nilibahatika kupita kwenye mitandao, niliona clip ikimwonyesha shehe moja hivi akizungumza kwamba mizimu ni majini na wala sio nafsi. Sasa kulingana na Dr. Riziki, muda mwingi huwa namuona anafundisha kuhusu mizimu na kuhusu majini, nikaona nifike hapa ili niweze kupata ufafanuzi ulionyooka. Mheshimiwa Dr. Riziki, assalamu alaikum.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Habari za majukumu?
Mungu ni mwema, zinakwenda vizuri kabisa, sijui kwako.
Alhamdulillah, karibu sana.
Asante sana, hongera. Naona leo umenipigia suti moja kali sana, nyinyi ndio watu wazito bwana.
Suti za kawaida hizi suti za kawaida kabisa yani. Kwangu mimi suti ni za kawaida sana na ni za bei za chini sana, wala huwezi kukuta suti ya 500,000 600,000 kwangu.
Ina maana kwamba huvagi suti za 600,000?
Mimi sivagi suti za 600,000.
Kwa nini sasa?
Suti zangu nyingi ukizidi imezidi sana 200,000, 150,000.
Wewe shilingi ngapi?
Hii ni 150,000 tu. Wala sio 200,000, 300,000. Mimi sivagi suti za mamilioni, hapana. Bado sijafikia level hiyo.
Wewe ni mtu mwenye wadhifa ujue.
Ni sawa, kila binadamu ni mtu mwenye wadhifa chini ya Mungu, eh? Sababu Mungu ametushusha wote, binadamu wote sawa. Binadamu wote tuko sawa. Sisi tu ndo tunajikuza. Ndo maana yake.
Sawa sawa. Bwana, nilibahatika kupita kwenye mitandao siku ya jana, nikaona kuna shehe moja hivi anazungumza kwamba mizimu ni majini na wala sio nafsi. Nikaona nije kwako nipate ufafanuzi ulionyooka, kwa sababu muda mwingi naonaga unazungumza kuhusu mizimu na majini. Karibu.
Ni kweli hiyo klipu mimi pia niliiona, nilipata klipu hiyo tena nilipata kwa kutumiwa na moja kati ya wafuatiliaji wangu, akaniambia, daktari, mbona mnatuchanganya? Nikamwambia nakuchanganyeni kivipi? Akanambia tumekwenda kwenye peji fulani ya muhadhiri fulani, anasema kwamba mizimu ni majini. Wewe huku unakuja kutufundisha kwamba mizimu ni nafsi, na mbaya zaidi kaenda kubatilisha kabisa kile ambacho wewe unachokizungumza, kaenda kukanusha kwamba majini, tena kakanusha kwa herufi kubwa. Wacha nikutumie klipu yake. Akawa amenitumia ile klipu, nikaisikiliza ile klipu mwanzo mwisho, baadaye mimi nikamrudia. Nilichomjibu nikamwambia hivi, kumbuka sisi madaktari wote unaotuona, madaktari wote sisi wa Kiafrika unaotuona, kuna madaktari ambao wapo kwa ajili ya biashara na kuna madaktari ambao wapo kwa ajili ya elimu. Sasa kama wewe ni miongoni mwao ambao unahitaji biashara, nenda kwenye biashara, lakini kama unahitaji elimu, baki njia kuu. Sasa yule ambaye yuko kibiashara kwa namna yoyote yuko tayari kuweza kupindisha ukweli au kuweza kubatilisha ukweli kuwa uongo, ili mradi tu apate pesa. Sijui umenielewa vizuri. Sasa huyo mhadhiri mimi pia nilimsikiliza sana, kama nilivyokuambia, nimemsikiliza kwa kirefu sana.
Akiwaaminisha watu kwamba mizimu sio nafsi, mizimu ni majini. Akaingia kwenye vifungu vyake yeye anavyovifahamu. Umenielewa? Na mbaya zaidi akaenda kuzungumza kwamba watu wote wanaozungumza kwamba mizimu ni nafsi ni ukosefu wa elimu.
Alivyozungumza yeye.
Umenielewa? Miongoni mwa kauli ambazo alizizungumza kwamba wote wanaozungumza kwamba mizimu ni nafsi ni ukosefu wa elimu. Sasa mimi nikajiuliza hivi, kwa sababu karibu takribani 85% ya waganga Afrika tunafahamu kwamba mizimu ni nafsi kwa mujibu wa vitabu vya kale, kwa mujibu wa vitabu vya mababu ambavyo viliteketezwa moto na dini za kigeni na wakoloni baada ya kuja kwa lengo la kutaka kututawala tusahau chimbuko letu. Umenielewa vizuri?
Vile vitabu vilichomwa,
Viliteketezwa, yaani baada ya wao kuja eh? Baada ya wao kuweza kufika katika bara la Afrika, waliamua kuteketeza zana zetu za mababu. Miongoni mwa vitabu vile vya kale walivipiga moto ili tuweze kusahau tamaduni yetu ilipojichimbia. Lakini Mungu ana uwezo wake na mizimu ina nguvu, bado tuliendelea kubaki na ile elimu. Sawa, sipingani na yeye kwamba hatuna elimu, lakini atambue katika upande wa elimu hizo hizo ambazo anasema sisi hatuna hizo elimu, kwamba inatakiwa tukasome. Akumbuke katika elimu kuna elimu kuu mbili, sijui umeelewa. Kuna elimu bandia na elimu original.
Bandia ni ipi hiyo?
Elimu bandia ni ile elimu ya kuletewa na wakoloni, hiyo ndio tunasema ni elimu bandia.
Kwamba piteni humu, piteni humu.
Piteni humu, piteni humu. Sasa labda nikuulize swali moja, mkoloni akuletee elimu wewe, sawa, alafu akute una elimu yako, atakuwa yuko tayari wewe uendelee na hiyo elimu ambayo kaikuta, halafu apandikize ya kwake juu?
Hapana.
Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo cha kwanza atakachotakiwa kufanya ni kuiangamiza elimu uliyokuwa nayo, kisha kukupa elimu yake. Ndicho walichokifanya wao, umenielewa? Walichoma vitabu vya kihistoria vya mababu vyetu ambazo ndo vilikuwa na kila kitu, dhana zote za kivita zilikuwa kwenye vile vitabu. Walivyoviangamiza wakatuletea vitabu vyao, sijui umenielewa vizuri. Sasa hivi vitabu vyao huwezi kusema kwamba ni vitabu vya elimu original, umenielewa? Nakiri wazi kwamba sisi hatujasoma, yani hatuna elimu kama anavyosema, lakini ikumbukwe katika elimu kuna matabaka ya aina mbili, kuna elimu bandia na elimu original. Elimu original ni ile ya mababu zetu, elimu original ni ile ya kuzaliwa nayo, na elimu bandia ni hii ya kuletewa na wakoloni ambayo yeye anayo. Umenielewa? Ndo ambayo anayojivunia na kuweza kuhamasisha wengine waisome hiyo elimu bandia na waachane na elimu ya asili ambayo ya kuzaliwa nayo. Umenielewa vizuri? Sasa katika akili ya haraka haraka, mimi siwezi kuparamia elimu bandia, nasimamia kwenye elimu original. Umenielewa? Nasimamia kwa kile ninachokiamini. Sasa kama 85% ya waganga Afrika wanatambua kwamba mizimu ni nafsi, wewe nani uje upangue hiyo? Ni kwa sababu ya elimu bandia uliokuwa nayo ambayo unawahamasisha watu na wao wakaitafute? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Umenielewa? Kwa hiyo ndo maana nikakwambia kuna waganga wengine ni mhadhiri mkubwa sana, na ukimfikiria huyo ni mhadhiri mkubwa sana, lakini kupitia hayo aliyoyazungumza kwenye hiyo klipu, kupitia hayo aliyoyasema kwenye hiyo klipu, niliwaza vitu vingi sana. Nikasema kwa mhadhiri mkubwa kama huyu kwenda kuzungumza uongo kama huu mbele ya halaiki ya Wanaafrika wote sio sawa. Lakini nikaja nikawaza, nikafikiria sana kwamba wahenga walisema ukubwa wa pua sio wingi wa makamasi. Unaweza ukawa na pua kubwa, lakini mwisho wa siku ukawa huna makamasi. Umenielewa? Sina maana ya kwamba labda pengine natukana, hapana, isipokuwa mimi nanukuu maneno ya wahenga. Unaweza ukawa na pua kubwa, lakini ukawa huna makamasi. Kwa uhadhiri aliyokuwa nao na ukubwa aliyokuwa nao hapa nchini na nje huko, hakustahiki kusema vitu kama hivyo au kubatilisha ukweli kuupeleka kuwa uongo kwa lengo la kuweza kujitafutia kipato.
Labda kwani kuna utofauti gani kati ya mizimu na majini?
Utofauti upo. Tunasema kwamba mizimu ni nafsi, umenielewa? Au roho, kwa sababu roho na nafsi ni kitu kimoja. Japo yeye katika klipu hiyo alikanusha, alisema kwamba roho ni kitu kingine na nafsi ni kitu kingine na mwili ni kitu kingine. Alifafanua karibu vitu vitatu, umenielewa? Lakini ajue tu kabisa kwamba nafsi na roho ni kitu hicho kimoja, na hilo linajulikana kwa watu wote, umenielewa? Tunavyofahamu sisi, mizimu ni nafsi, umenielewa? Mtu anapokufa tayari ile nafsi yake inatoka na kuwa karibu na Mungu, umenielewa? Kwa sisi tunapofanya matambiko kwenye mizimu ya mababu, tunafanya matambiko kuiomba mizimu tukiwa na imani kabisa ya kwamba mizimu hii inatusikia na ni rahisi kutufikishia maombi yetu kwa Mwenyezi Mungu. Na ndivyo ambavyo mababu zetu walikuwa wakifanya kipindi cha nyuma, kabla hata hizi dini hazijaja. Majibu tulikuwa tunapata, umenielewa, kupitia matambiko tunapata majibu direct. Tunaomba mvua zinanyesha, kunyesha, mvua zinanyesha. Tunaomba magonjwa kuondoka, magonjwa yanaondoka. Umenielewa?
Kupitia mizimu.
Kupitia mizimu. Sijui umenielewa vizuri eh? Lakini pia katika mafundisho yangu nishawahi kusema kitu kimoja kingine. Nikasema kuna wale ambao unakuta anapandisha. Kuna wale majini wa kimila. Tunasema majini wa kimizimu, wa kimila. Unakuta mfano anaweza akapanda labda jini wako. Wewe ni kabila gani?
Muhehe.
Muhehe. Anaweza akapanda mzimu wa babu yako. Sawa, ile spirit ya babu yako. Babu yako alishakufa labda miaka 20 iliyopita. Lakini ule mzimu ukaja kukuchagua wewe ndo uwe kiwakilishi au mwakilishi kwenye familia. Yule mzimu anakuja kupanda kichwani kwako kupitia mzimu wa yule mzee wako aliyokufa miaka 20 iliyopita. Na akishapanda anao uwezo wa kutumia kilugha tu kwenye kuzungumza. Umenielewa? Na nikawahi kusema kwamba hawa majini inategemea na mila na desturi ya majini hayo, hiyo mizimu ambayo inayopanda kwa kichwa cha mtu na kuzungumza. Umenielewa? Kuna wengine mfano ukizungumzia mimi ni Mnyamwezi, sawa? Lakini mizimu yetu sometimes inaweza ikapanda, lakini mwisho wa siku akaagiza mpaka bangi. Umenielewa?
Mizimu ya kwenu hiyo.
Mizimu ya nyumbani ya Kinyamwezi hiyo. Unaweza ukakuta amepanda na wakamsokotea bangi. Umeona? Au kuna tumbaku fulani inaitwa kamoga. Kamoga ambao kinusa hivi ni harufu ya bangi lakini sio bangi. Ni kamoga. Wanamsokotea ile kama hakuna bangi, kisha wanampa
mtu aliyepandisha huyo.
Umeelewa? Mtu aliyopandisha anavuta pale starehe kabisa.
Yeye anakuwa hajijui.
Hajijui. Anaanza kukuchambulia sasa, kuwachambulia mambo yanayohusiana na kwenye ukoo wenu au familia yenu. Umenielewa? Ile tunasema ni spiriti ambayo ilitoka kwa babu ikaja ikamchagua mtu mmojawapo kwenye familia ikamuingia kwa lengo la kuweza kusimamia ile familia na kuiongoza ile familia. Umenielewa vizuri? Sasa anaposema kwamba anakanusha hilo kwamba mizimu sio nafsi, mizimu sijui ni majini fulani hivi, amefafanua vitu vingi sana mle. Na mbaya zaidi anakwenda kukuaminisheni kwamba ni ukosefu wa elimu. Watu ambao tunasema na kuamini kwamba mizimu ni nafsi, tumekosa elimu. Mimi nakiri wazi, niko sambamba na yeye. Elimu bandia sina, nina elimu original ya kutoka kwa mababu. Umenielewa vizuri? Sina elimu ya kikoroni ilo ambayo yeye inaweza inaenda kumpelekea kwenye imani hizo. Sijui umenielewa vizuri. Kwa hiyo mimi ni waase tu wafuatiliaji wa masomo yangu. Kama uko kielimu zaidi, baki njia kuu. Na kama uko kibiashara, basi tukuache. Kwa sababu mwisho wa siku, nimefuatilia clip ile vizuri sana. Mwisho wa ile clip wanakuambia alikuwa amerekodi kipande, anasema kwamba ana uwezo wa kukutenganisha wewe na mizimu yako. Yaani mizimu ikiambatana na binadamu inakwenda kukufilisi, inaenda kukutia balaa, inaenda kukutia sijui nuksi, inaenda kukutia maradhi. Sasa yeye anao uwezo wa kukutenganisha wewe na mizimu yako.
Utaabudu nini kutenganishwa na mizimu?
Tizama sasa hiyo kitu, yaani anadiriki kuweza kuwadanganya watu kwamba anao uwezo wa kuweza kukutenganisha wewe na mizimu yako na mambo yako yakafunguka, ukapata utajiri, ukapata mafanikio kupitia kutenganishwa na mizimu. Tazama kitu cha ajabu hicho. Na mbaya zaidi hajaishia hapo, anakwenda kusema kwamba anao uwezo huo wa kukutenganisha na mizimu, njooni wote mwenye changamoto ya mizimu, mimi nina uwezo wa kuwatenganisha. Sasa ni jinsi gani unaona huyo mtu yuko kibiashara kabisa?
Utenganishwe na mizimu ya babu, mizimu ya mama, mizimu ya bibi.
Mizimu ya babu, ya mama, ya bibi. Anao uwezo wa kuweza kukutenganisha nayo na mambo yako yakanyooka, yakafunguka kabisa. Njooni niwahudumie. Sijui umenielewa? Hayuko kielimu, anakuita wewe sasa uende kwake akakutenganishe na mizimu yako. Wakati tunaona huko kwenye mataifa ya wenzetu huko Ulaya, India, China, watu wanavodiliki kuweza kusimama na mizimu yao, na wanafanikiwa.
lazima waiabudu
Umenielewa? Kuna mzimu unaitwa Buza. Umenielewa? Ni mzimu wa, I think ni wa China, si ni wa Korea wale. Umenielewa? Ni mzimu ambao wanautukuza kweli kweli.
Buza mzimu.
Umenielewa? Nchi zao zinafunguka, mataifa yao yanafunguka. Sasa leo yeye anaenda kuwaaminisha Waafrika kwamba anao uwezo wa kuweza kukutenganisha na mizimu yako. Ana utofauti gani na mchungaji huyo? Huyo ni muhadhiri, lakini tukienda katika hali ya kawaida, njia ya kawaida, anakwenda kuzungumza maneno hayo. Mimi namshauri kitu kimoja, hayo maneno awaachie wachungaji
ndio wazungumze ama wahubiri kanisani,
wahubiri makanisani huko awaachie, kwa sababu hao waumini wa makanisa hao wanajifanya, sio kwamba hawajui na wao haya mambo kwamba mizimu ipo na nini, isipokuwa wanayazungumza hayo kwenye makanisa kwamba anao uwezo wa kukutenganisha na mizimu yako sijui nini na nini, ukawa mbali nayo na mambo yako yakafunguka. Hizo ni elementi za wachungaji, anatakiwa awaachie wachungaji. Yeye ni muhadhiri.
Au sio bana?
Asante kwa kuichagua PTV Tanzania.